Wanamkubali shemeji yao bwana.
Vingi sana navikosa.
Sasa sijui itakuwaje ambapo wewe shemeji yako hatari sana, anaitwa Beknoy.
Pia nashukuru kupata nafasi hii hapa ili niweze kuwajulisha. Kuna kitu kinaitwa Uswazi Junction. Hii imebeba vitu vingi sana, yaani uswahili fulani, ulabudabu fulani, mambo fulani ambayo tunayamisi toka tulikotoka, lakini vijana wameunganisha timu hapa na kufanya PK Sport Lounge huko ambapo nafasi ya kufika hapa, yaani kwamba huwezi kuboreka na utaenjoy.
Hatari sana. Furushangwe. DJ naomba niletee furushangwe. Ochu kama Ochu. DJ naomba niletee watu kwanza.
Wale wenye baa, wenye papu kama hizi au watu ambao wana maisha yao nyumbani na vitu vingine kama hivi wanaoamini muziki wa singeli ni uhuni, muziki wa singeli ni muziki wa pumbavu, wewe unawaambiaje?
Ochu pamoja na furushangwe. Naomba niletee watu. Watu na shemeji yao bwana. Hawana baya. Hakikisha meza yako imechafuka vinywaji vya kutosha kabisa.
Naomba niwatoe hofu kwa hilo, na nashukuru kwa nafasi yako na unajua nini unakifanya.
Bia kama zote. Maana kaunta zetu zimesheheni vinywaji vya kutosha kabisa.
I mean kwamba sio mziki wa kihuni kama wanavyofikiria.
Anaitwa Nay.
Ni mziki wenye hadhi yake, ni mziki ambao umeruhusiwa na ni mziki ambao unatambulika na ni mziki wenye heshima.
Nay John Johea yuko ndani ya mjengo pia. Noeli wa Dubai tuko naye pia ndani ya PK Sport Lounge.
Hapa tuna wazee waheshimiwa wako hapa wanaangalia show, wanafurahia show, na ndio maana tumeweka siku kama hii hapa.
Mambo ni mazuri tu. DJ naomba niletee hao watu.
Lakini angalia kuna wingi wa watu ambao huwezi kuamini kama siku ya Jumatano unaweza kukusanya wingi wa watu wa namna hiyo. Ni kwa sababu ya sifa na hadhi ya show husika ambayo inafanyika hapa.
Anaitwa Sister Ukali Mwajuma. Sister Ukali. Mtu na dress code zake mjini.
Waswahili wenzangu, sehemu ni moja tu, siku ya Jumatano PK Sport Lounge ndio sehemu ambayo tunakutana Waswahili wote wa Tanzania, wa Tabata na eneo lolote la Tanzania.
Hatari sana.
Na bwana, mimi naomba nikuulize swali la mwisho. Swali langu la mwisho ni kwamba unawaambiaje Watanzania wote ambao wanaangalia kipindi chetu? Unawaambia nini kuhusu PK? Unawaambia nini kuhusu Uswazi Junction na vitu vingine?
Furushangwe.
Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja kwamba Uswazi Junction inawezekana kuna wachache wanafahamu, lakini the way ilivyokuja kwa mara nyingine kwa PK Sport Lounge ni kama kitu kipya kwao, hata kwa wale ambao.
Tunaendelea na show. Tunabandika, tunabandua.
Kwa hiyo nataka kuambia na washauri kwa namna moja au nyingine, wakipata nafasi wasisite kufika hapa kwa sababu watajifunza vitu vingi.
Hatuna baya. Ni Jumatano hii na kila Jumatano tuko live kabisa ndani ya PK Sport Lounge.
Lakini pia kinachofanyika ni show ya Uswazi Junction kuna uswahili fulani, yani vitu vingi ambavyo naamini makabila mengi yanafanya ila hayapati huko walikotoka, ila wakifika hapa hao watu wamejiandaa, kila kabila wataigusa kwa namna moja au nyingine kwa kile kinachofanyika.
Furushangwe unakuwa tayari pia. Hatari sana. Yaani mambo ya Kiswahili yote yanapatikana ndani ya PK Sport Lounge. Tuko live kabisa, sio shida zetu sisi. Watoto wa Kiswahili wote tuko ndani ya mjengo. Tuna enjoy burudani, ngoma, vijola, nini, yani safi tu kwetu, au vipi?
Waswahili ndio sisi bwana. Kwa hiyo meneja yetu Mswahili, sisi wenyewe Waswahili. Meneja, umejitambulisha, unaitwa nani?
Hatari sana. Furushangwe twenzetu.
Alani Emily Kahemela,
Tukifika hapa tunakuona wewe bwana meneja, tukiwa tuna jambo letu, au sio? General manager. Asante sana, nashukuru.
msisite, karibu sana.